Tumekubaliana wote kwamba tumemaliza, kesho wote tunajaa Simba uwanja wa Taifa.
Sawa sawa sawa.
Sasa hii na mimi nimeshangaa, nimekabidhi jenereta mwaka jana, na Watanzania wajue jenereta hiyo, kuna mtu alikuja nyumbani kwangu kwa mkuu wa mkoa, umeme ukawa umekatika. Alivyoona umeme umekatika akashangaa, mkuu wa mkoa umeme unakatikaje? Nikamwambia bana, mimi sina hela kununua nini jenereta.
Generator.
Hapana, wewe lazima umeme uwepo, jenereta nitaileta. Alivyoleta jenereta kwenye nyumba ya mkuu, kumbuka nyumba ya mkuu wa mkoa ni nyumba ya serikali. Alivyoleta jenereta ile, nikasema hapana, nilishawahi kuahidi kwa wachezaji, moja, uwanja ulikuwa unavuja ile ndo, lakini la pili, umeme ulikuwa ukikatika, hakuna mechi inayoendelea. Kwa hiyo nilichokifanya nikasema mimi wacha nitimize ahadi. Kwa hiyo ile jenereta niliihamisha, badala ya kuwekwa kwenye nyumba ya mkuu wa mkoa, nikaikabidhi mwaka jana. Sasa kama leo hii haijaenda, basi kutakuwa na shida bahala. Na umenisaidia kujua, na niwaambie tu, siwezi kuahidi kitu nisifanye. Mimi nikiahidi lazima, hata kama ni cha kwangu nitajinyima, nimenyima familia yangu wakae gizani, lakini hakikisha kwamba jenereta inakwenda kwa watu wapenzi wa mpira na wachezaji wa mpira. Sasa kama jenereta haijaenda na kama hakuna kinachofanyika, nafikiri hapa sasa hivi nina vijana wangu hapa, wamtafute mambo sasa, watafute viongozi wa hiyo timu waliochukua hapa tangu mwaka jana. Mabati walichukua, na bahati nzuri niliwapa na fedha ya kukarabati, sio tu mabati, niliwapa mpaka na pesa ya kuweka mabati yenyewe. Haji sikutoa nusu nusu, pesa, mabati na jenereta na mipira. Ngoja nimtafute mambo sasa ishughulikie hili jambo.
Asante.
Kwa short yani.